Serikali ya kijiji cha Nyakunguru wilayani Tarime imekemea vikali hatua ya baadhi ya wananchi wa kijiji hicho kupeleka malalamiko yao kwa rais, huku ikikiita kitendo hicho kuwa ni uchochezi. Mwenyekiti wa kijiji hicho Abel Mganga ametoa kemeo hilo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuibuka tetesi kwamba wananchi waliokwenda wilayani Gairo, kumradhi, waliokwenda wilayani Chato ili kumwona rais ili kupatia ufumbuzi wa mali wanazodai. Ahmed Nandonde anaendelea na taarifa hiyo.
Amesema kitendo kilichofanywa na wananchi hao kimeenda kinyume na makubaliano, kwani tayari serikali wilayani humo ilishaiagiza TAKUKURU kulifanyia kazi swala hilo, na litakapokamilika basi wananchi wanaostahili waweze kupatiwa haki zao.
Tungeiachia TAKUKURU ifanye kazi ili itoe uhakiki wa majina na kazi kubarike, basi swala liendelee. Sasa badala ya kukabidhiwa kazi hiyo na DC na kamati ya ulinzi na usalama, wenzetu hao wameruka kwenda kwa rais. Mimi nitamke bayana kwamba kama ni kweli wamevifanya kinyume na taratibu ambazo tumekubaliana na DC mkutano wa tarehe 23.
Siku chache zilizopita mkuu wa wilaya hiyo Bwana Glorious Luoga aliipa TAKUKURU jukumu la kulifanyia uchunguzi swala hilo kwa kushirikiana na kamati ya uthamini ili kufahamu udanganyifu uliofanyika kijijini hapo.
Kutokana na kuwepo kwa mazingira ya udanganyifu wa upimaji wa maeneo, uthamini wa mali na mazao na kusababisha kuwepo na uwezekano wa kulipa wananchi wasiostahili, kamati imeona kuwa suala hili linahitaji muda zaidi na uhakiki wa kina wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na ulipaji fidia.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Tarime.